Ni kitu kinachohitajika kila eneo, kiasi. Kitu chochote kikizidi kiasi kinakuwa kibaya. Nawaambieni hivi, nawaambieni, tukifika hatua ya kusema mwimbaji kisa tu ana upaa awe anabandika nywele, kwa faida ipi? Kwa fahari gani? Kwa uzuri gani? Kwa lipi? Huku tunakoenda tutaenda kuibukia eneo, tutawakuta watu mashoga, tutawakuta waimbaji mashoga, mnapaka lipustiki, mnanengua. Nawaambia hivi, huko tunakoenda mbele, na mtasema kwani ukiwa mwimbaji kupendeza, kila kitu kina kiasi. Hawa ni watu wanatangaza saruni yao inavyofanya kazi vizuri, na wanatangaza sasa kwa kumweka huyu mwimbaji kwamba tumemvesha wigi mwimbaji wa kiume. Ni aibu iliyoje ulimwengu wa waimbaji wa injili kuingiliwa na namna kama hizi. Na vyovyote vile ambavyo utanichukulia, lakini mimi nikujulishe kwamba ni aibu kubwa, aibu kubwa sana ulimwengu wa waimbaji wa injili kuingiliwa na namna kama hizi. Hapana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa uchache sana, hebu angalia video hii ambayo nakuwekea hapa, alafu utoe maoni yako, unachokiona ni nini hasa, na Ukristo unaenda kuwaje? Ukristo unaenda kuwa na sura gani kwa staili kama hii ya watu kama ambao wanaweza wakawa wana nafasi kwenye mioyo ya watu, wanafanya vitu kama hivi. Bila shaka umeona hiyo video. Naomba nikusomee baadhi ya maandiko hapa ambayo Mtume Paulo anaongea kupitia nyaraka zake. Nianze na Wagalatia 6 mstari wa 14. Lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Hasha nisione fahari katika kitu chochote. Mstari wa 17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Lakini nikitoka hapo kwenye hicho kitabu cha Galatia, tarudi nyuma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 23, anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, bali ya mwenzake. Narudia mara ya pili, huo mstari wa 23 na wa 24. Korinto wa kwanza 10. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, bali ya mwenzake. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 12. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Ni maliza na andiko hili la Warumi kwa sasa. Warumi 14 mstari wa 14. Paulo anasema hivi: najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najis kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najis. Hakuna kitu kilicho najis kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kuwa najis, kwake huyo kitu kile ni najis. Na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umeacha kwenda katika upendo.
Kwa chakula chako usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Kwa chakula chako au kwa mapenzi yako au kwa kule we kufanya tu lile unalotaka wewe, kwamba mimi nikifanya hivi kwangu itakuwa iko okay, iko vizuri. Usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. 16. Basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Ufalme wa Mungu si mavazi haya, si tutakuwa na nywele gani, si tutakuwa tumevaa nguo za kifahari kiwango gani, bali ni nini? Bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Mambo yafaayo kwa kujengana, kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya jambo fulani la mapenzi yako tu, usiharibu kazi ya Mungu. Kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Kweli vyote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza. Kweli vyote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu afanyaye kitu fulani na kumkwaza ndugu yake. Ni vema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako hukwazwa. Ile amani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Nifafanue kidogo maandiko haya, nimeyasoma kwa muda mrefu kidogo. Ni kwamba mimi ninachokiona ni kuwa Ukristo unaenda kupotea, wokovu halisi unaenda kupotea. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba watu hawa ambao wanakuwa wanaharibu sasa asili ya Ukristo kwa sasa ni watu waliopata makundi makundi ya watu wa kuwasifia. Najua ni kweli katika mazingira kama haya na hali kama hizi, baadhi ya watu mnaweza mkatokea kunitukana kwamba hamna maandiko uliyosoma yaendani, lakini kujulisha jambo, asili kabisa ya wokovu haikuwa vitu vya maisha haya. Level ya kumuona mtu maarufu kama huyo Solomoni Mkubwa anaweka wigi kichwani ili tu upaa usionekane, aonekane ana nywele. Hata wimbo alioweka hapo anasema nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, ule wimbo wake. Lakini yeye ni anafanya reverse kwamba alikuwa mzee sasa ni kijana. Yaani ile staili ambayo walimwengu wanakuwa wamezeeka halafu bado wanatafuta ujana kwenye vitu mithili ya kujichubua, sijui plastic surgery. Biblia haijasema ni dhambi moja kwa moja, lakini wewe jua ni kudhalilisha sana wokovu. Ni level inayoonyesha umekuwa mlimwengu, yani mlimwengu tu ambaye unakimbiza tu na vitu fulani ya ulimwengu, mlimwengu yule furu kabisa. Vyovyote vile ambavyo watu mnaweza mkanitukana kwa kuwa najua na follower na vitu kadha wa kadha, lakini mimi nafahamu wako watu wanaujua wokovu OG, wokovu original. Hiki kiklipu hiki kimewaudhi sana. Kimewaudhi sana. Nimekiweka bila wimbo kwa sababu nimekiweka bila wimbo au nimekimute kwa sababu kwa huu wimbo huenda naweza nikawa nimeongea maneno ambayo hajayapenda, na akaja na copyright claim, akaiclaim copyright claim kwenye channel yangu, na channel yangu ikafutwa kwa sababu tayari kulikuwa kuna watu wawili hapa nyuma walifanya vitu kama hivyo. Kwa tayari walinitengenezea makosa mawili, na likitokea la tatu channel yangu itafutwa. Lakini mimi siwezi nikaacha wajibu. Piteni kwa wale ambao mnaweza mkawa mnatumia mtandao wa TikTok, mnaweza mkaona vile ambavyo ni hawa ni watu wanatangaza saruni yao inavyofanya kazi vizuri, na wanatangaza sasa kwa kumweka huyu mwimbaji kwamba tumemvesha wigi mwimbaji wa kiume. Ni aibu iliyoje ulimwengu wa waimbaji wa injili kuingiliwa na namna kama hizi. Na vyovyote vile ambavyo utanichukulia, lakini mimi nikujulishe kwamba ni aibu kubwa, aibu kubwa sana ulimwengu wa waimbaji wa injili kuingiliwa na namna kama hizi. Hapana. Bora hata ukiwa una nywele, fahari ya Mkristo sio kitu fulani, sio vazi fulani. Vazi kama atavaa kikubwa tu limsitiri. Vazi kama atavaa kikubwa tu lisichole maungo yake. Vazi kama atavaa kikubwa tu liwe ni vazi, yani aonekane tu ni amevaa nguo, yuko smart, ameinyosha. Lakini si swala la vazi la shingapi, si swala la vazi litakuwa lina dhahabu dhahabu. Hapana, fahari ya Mkristo sio vitu hivyo. Kwa mimi bado nitaendelea kusema kwamba kitu kwa mfano ulichokifanya Solomoni Mkubwa ni udhalilishaji sana, kwa sababu fahari ya Mkristo halisi haiko kwenye vitu hivi, eti kwamba mtu unaogopa upara, unaogopa upaa, unaogopa upaa, unaona ni aibu, unaenda kukaa kabisa, wanaanza kuchora, kukuchora chora, wanakuvesha wigi mwanaume. Kwa kweli ni siku za mwisho, ni siku za mwisho wanadamu, mko mtakao nitukana, lakini mimi ninachokijua huko ni kutoka nje na misingi ya wokovu, ni kutoka nje na misingi ya wokovu kabisa. Na mimi kama Mkristo mlokole niyeokoka, ambaye naweza nikasema ile staili yako ya kuimba ni staili ambayo ilikuwa inagusa, inabariki mioyo ya watu. Mimi jambo kama hilo kwangu halijanifurahisha hata kidogo, halijawa baraka. Najua ni kweli watatokea malaya malaya kutetea, kwani ukiwa mwimbaji ndio uruhusiwi kupendeza? Kwani ukiwa mwimbaji, nimeambia angalieni mnasifiwa na nani? Mnasifiwa na walimwengu ambao huenda wengine ni mabasha, wengine ni mashoga wanafilwa, alafu hao ndo wanawasifia, nyie mnafurahi. Jaribu kuimagine tunaenda wapi? Mwanaume mwimbaji wa injili unaveshwa wigi. Sababu hilo ni wigi hapo. Ni wigi hilo. Unafurahia, watu wanakushangilia, wanasema aisee, nabarikiwa sana na wewe. Ulimwengu umepofushwa kwa dhambi. Teknolojia imeupofusha ulimwengu. Wengi wanaokusifia hawana andiko hata moja, hata moja, hata moja ambalo wanakusifia nalo. Mimi nayo maandiko lukuki ya kukuonyesha unatoka nje na misingi ya wokovu. Paulo anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara, nikaviona vitu vyote kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Ujue fahari ya Mkristo sio ana upaa na nywele, hapana. Naona kuna wengine tuna nywele nyingi tu Mungu ametubariki nazo, lakini huwezi kutukuta tumenyoa sijui videnge, hapana. Tunanyoa flat kwa kuwa fahari yetu ni matendo mema. Fahari yetu ni kugusa, kubariki mioyo ya watu. Brother, sijajua kweli, inawezekana kweli ukawa bado unaimba, si nyimbo zako zina neema. Lakini kwa maisha kama hayo brother, mimi naamini mko watu mtatokea tantukana, lakini mimi nawaambia angalieni waimbaji wahubiri Angalieni mnasifiwa na nani. Itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote, kupata hasara nafsi yako? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini kuwa ni mtu ambaye utasifiwa na watu fulani barabarani, lakini watu fulani tabia zao ni mbaya, ni watu fulani wenye namna za kiumalaya, hawana sifa yoyote ya kushika imani na wokovu. Ndio watu fulani wanaowasifia barabarani, na nyie mnasema kabisa kwamba mwacheni, mwacheni, kwani ukiwa mtumishi wa Mungu hutaki kupendeza. Kiasi ni kitu kinachohitajika kila eneo. Kiasi, kitu chochote kikizidi kiasi kinakuwa kibaya. Nawaambieni hivi, nawaambieni, tukifika hatua ya kusema mwimbaji kisa tu ana upaa awe anabandika nywele, kwa faida ipi? Kwa fahari gani? Kwa uzuri gani? Kwa lipi? Huko tunakoenda tutaenda kuibukia eneo, tutawakuta watu mashoga, tutawakuta waimbaji mashoga, mnapaka lipstiki, mnanengua. Nawaambia hivi, huko tunakoenda mbele, na mtasema kwani ukiwa mwimbaji kupendeza, kila kitu kina kiasi. Tafsiri ya kupendeza ni kuvaa tu nguo itakayo kusitiri, imeficha maungo yako, full stop. Hivi vingine kama wanaoweka mawigi, hata wadada wa mama waimbaji, wadada naweka mawigi, unapaka milipustiki, ni upagani na ni ishara ya kufa. Roho zenu na mioyo yenu ndani imeshakufa, na mnajua hili ninaloongea, mioyo yenu imeshakufa, upendo wenu kwa Mungu umeshapoa. Ndio maana mnaweza mkaishi vyovyote mnavyotaka, na mnadhani mnaenda na teknolojia na urembo na uzuri na usharobaro. Fahari ya Kristo sio usharobaro. Mimi naona hapa ni kijana, ningeweza kunyoa, lakini fahari yangu sio hiyo. Fahari yangu sio hiyo. Niseme tu ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye toka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa Bwana yu karibu kuja. Hii ndio maana lile neno Maranatha.